Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Gladys Wanga, gavana wa kaunti ya Homa Bay, pamoja na waziri wa pesa ambaye ni John Mbadi, wakishirikiana na viongozi wengine wa bunge kutoka upande wa Luo Nyanza, walilazimika kumaliza mkutano wao wa Linda Ground upande wa Nyakach, Kisumu na kuondoka baada ya wananchi wa Kisumu kuanza kuwapigia kelele wakitaka bei ya mafuta iweze kushushwa. Imagine huu mkutano Gladys Wanga na timu yake ya Linda Ground waliweza kuuandaa. In fact, mabasi ndiyo yaliweza kuwaleta, wakapewa uniform wakavaa. They were expecting that this crowd should chant two term for the president and they should accept everything they tell them. Ila waliweza kushtuka baada ya umati ambao ulikuwa umefika kwenye ule mkutano kutaka kuelezewa ni kwa nini bei ya mafuta imeweza kuongezwa na hii serikali ya William Ruto. Wakenya wamechoka. In fact, walienda wakanunua mafuta wakaweka kwa chupa na walikuwa wanaandamana kwenye uwanja ambao walikuwa na Gladys Wanga na Mbadi wakiinua mafuta juu wakitaka yale mafuta yaweze kuteremshwa bei. Tafadhali subscribe alafu like video. Ukifanya hivyo unakubali kazi yangu. Kindly tazama hii kanda.
Pok kamiyo Oburu ne en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kawuono to koro gilokore, giwacho ni Oburu ok en party leader, ni gin gi Peter, party leader margi moro. To gima duong' mantie, gidwa ni mondo wawuog e broad base kama ne Jakom owewani. Nyithindwa gi odog e ndara, odhi ogore e ndara. Wadhi wagore gi Gachagua kucho, ni ji odhi oneg kucho. Kaeto jomodong' matin oduogi, ni mago e jomodhi e sirikal.
Mimi ninafikiri kwamba Wizara ya Pesa au waziri yeyote katika taifa letu la Kenya hapaswi kupiga siasa, anapaswa kufanyia wananchi kazi. Jana siku au kipenda siku ya Jumamosi, Ijumaa kuniradhi, tarehe 15, binti yake Raila Odinga alimzomea waziri wa pesa John Mbadi baada ya kudhalilisha familia ya Raila na kusema kwamba Raila Odinga aliaga dunia, sasa hivi hayupo, aweza kuunganisha chama cha ODM. Sasa baada ya yule binti wa Raila Odinga kumwambia Mbadi ajiheshimu, Mbadi aliweza kujibu Winnie Odinga kwa kejeli akimwambia kwamba wewe hautanifunza jinsi ya kupanga kazi. Wewe tafuta kiti kwanza upigiwe kura. Na binti ya Raila tu alimwambia vizuri, fanya kazi ambayo uliweza kupewa, wacha kuingilia familia ya Odinga. Hichi kiburi ambacho Mbadi amekuwa nacho all of a sudden kitaisha tu, kitaisha. William Ruto ni mtu wa kutumia watu alafu anakuacha. Sasa hivi anataka kuinua siasa zake kwa kukejeli na kudharau familia ya Odinga. Ipo siku ataanguka, maybe atatolewa kwenye wizara aende kugombea kiti. Wakati ule, let me tell you, wakati ule mambo yatachemka kwake.
Yesterday niliona watu wengine they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister.
For 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the prime minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty, petty and small and juvenile politics. I am not ready for that. I will not succumb to that. I have to talk to our people. We are also ready to lead. This country is not for a few people. I am ready to lead. Who tells you I cannot lead? I am ready to lead this country, even going forward as the president, not just as any other ordinary person. And therefore, you cannot advise me.
Kindly subscribe na uweze kulike video. Ladies and gentlemen, Wakenya waliitwa kwenda upande wa Nyakach, mahala ambapo akina Gladys Wanga walikuwa, wakafikiri kwamba wanaenda kuambiwa mambo mazuri, kumbe wameenda kuambiwa mambo ya tutam. You are selling tutam to Kenyans ambao wanateswa na hii serikali. Bei ya mafuta imeongezwa, na bei ya mafuta ikiongezwa, kuna wenye ambao wataenda kupoteza ajira, kuna wenye ambao wataenda kulazimika, ama kuna makampuni ambayo yataenda kulazimika kupunguza idadi ya wafanyakazi. Bei za bidhaa muhimu kama vile unga itapanda zaidi, sukari itapanda zaidi, chuma za construction, simiti zitapanda zaidi. Alafu Mbadi na Gladys Wanga wanaambia watu wa Nyakach, imbeni tutam. The people were angry with them, and that is the reason as to why they were shouting and chanting one term while raising the battle of fuel. Imagine Wakenya wamechoka, Wakenya wamefinyiliwa, Wakenya wameteswa, Wakenya wamekuwa sidelined na hii serikali. Serikali haitaki kusikiliza mwananchi. Alafu kiongozi anakuja na kutuambia kwamba mahitaji yetu yataangaliwa na William Ruto, kipindi ambapo hayo mahitaji hayajaweza kushughulikiwa, wameongeza bei za mafuta. You cannot tell me that EPRA iliweza kuongeza mafuta without consulting the president. They consulted each other and finally came out with a solution. Wakasema kwamba ongeza bei. Have seen Opiyo Wandayi trying to explain that the hiking of fuel prices, it is because of the war in Iran, between Iran, Israel and America. Kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunaambiwa kwamba vita vya Ukraine haviwezi vikaongeza mafuta bei yake katika taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, atakana kwamba hao viongozi wanatudharau. Itawezekanaje mnawekwa kwa basi mupelekwe muende kuimba tutam? Haiwezekani. Penye tupo sasa hivi Wakenya wanajua nzuri na baya, lakini wanataka pesa zako tu wakule, mambo mengine yatafuata baadaye. And these are the kind of supporters William Ruto wants to vote for, wants them to vote for him. Unajua, this kind of leaders akina Gladys Wanga, Oburu Odinga, akina Mbadi, they have tried their best to sell hatred in Luo Nyanza between the mountain people and the Luo Nyanza people. But hawajaweza. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, William Ruto alituma hichi kikosi cha timu Linda Ground, nenda Kisumu mjaribu muone Iwapo mtaunda mkutano pale jinsi ambavyo akina Sifuna waliandaa, wakafika pale, the ground was hostile for them. Kazi ya kina Mbadi ni kuhubiri. I don't know what is your take. Ila Mkenya wa sasa hivi, unajua nimeona some politicians wanatutusi, oh, sisi ni watu wa kupiga kelele online, lakini ikifika kipindi cha kupiga kura hatupigi. Let me tell you, our votes are going to count come 2027 and we are not going to joke. Andaa kadi yako mapema. Tunataka kuonyesha hawa viongozi kwamba ndio hatupigi kelele, tunasema na kutenda. Mimi ni Bwana Ezra.